Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe kisha washa alama kengele itakayotokea. Neno subscribe ni jekundu, kwa kuligusa itatokea alama kengele, na basi baada ya kutokea kwa alama kengele, iguse alama hiyo na vitatokea vitufe vitatu. Vitufe hivyo gusa kitufe cha kwanza, basi utaweza kupokea notification kutoka YouTube video yote ile itakapokuwa tayari katika channel hii. Kwa sasa huu nakusudia kufahamisha simu 10 bora kwa mwaka 2021 tangu mwezi Januari mpaka sasa. Ninaposema simu bora huzingatiwa kuwa na sifa kuu nne. Na sifa ya kwanza ni RAM, ambapo hii inaweza kufahamisha kwamba itakuwa kwa namna gani na kasi kwenye ku access internet. Na pia kwenye sehemu ya pili ama sifa ya pili ni ROM, ambapo hii inaweza inakufahamisha kwamba ni kwa jinsi gani simu yako itakuwa na uwezo wa kuhifadhi vitu vingi. Lakini pia kuna uwezo wa kamera kuchukua picha na kuna pia upana. Hizo ni sifa bainifu za simu kali. Na basi tuweze kutazama simu hizo 10 bora, na tutaanza na simu ya 10. Simu ya 10 inaitwa Google Pixel 4a. Hii hapa ina RAM ya 6, ina internal storage ya 128. Huo ndio uwezo wake wa kutunza vitu, lakini pia ina kamera ya nyuma, ambapo kamera ya nyuma ina megapixel 12.2, na kwenye upande wa kamera ya mbele kuna megapixel 8, na pia ina upana wa inchi 5.81. Hiyo ni Google Pixel 4a. Simu ya 9 ni iPhone 12. Hii hapa ina RAM ya 4, ina internal storage ya 256, na kwenye upande wa kamera ya nyuma kuna kamera mbili ambapo kila kamera moja ina megapixel 12, na kwenye upande wa kamera ya mbele basi kuna kamera moja ambapo kuna megapixel 12. Upana wake ni inchi 6.1. Hiyo ni iPhone 12. Twende simu ya 8. Simu ya 8 ni iPhone 11, ambapo hii ina RAM 4, ina internal storage ya 256. Kwenye upande wa kamera ya nyuma kuna kamera tatu ambapo kila kamera ina megapixel 12, na kwenye upande wa kamera mbele kuna kamera moja ambapo hii kamera ina megapixel 12 na upana wake ni 6.1 inch. Hiyo ni iPhone 11. Twende simu ya saba. Simu ya saba ni Samsung Galaxy S20 FE, ambapo hii ina RAM ya 6, ROM ama internal storage ya 128, na ina kamera tatu za nyuma ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 12, kamera ya pili ina megapixel 12 na kamera ya tatu ina megapixel 8. Kamera ya mbele ipo moja ambapo ina megapixel 32 na upana wake ni inchi 6.5. Hiyo ni Samsung Galaxy S20 FE. Twende simu ya sita ambapo simu ya sita inatwaliwa na Samsung Galaxy S21. Hii ina RAM ya 8, ina internal storage ya 256, ina kamera tatu za nyuma ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 12, kamera ya pili megapixel 12 na kamera tatu ina megapixel 64. Kamera mbele ni moja ambapo hii ina megapixel 10 na ina upana wa inchi 6.2. Hiyo ni Samsung Galaxy S21. Twende simu ya tano ambapo simu ya tano ni OnePlus 8 Pro. OnePlus 8 Pro ina RAM ya 12, internal storage ya 256. Kwenye upande wa kamera za nyuma zipo kamera tatu ambapo kuna ya kwanza ambayo ina megapixel 48, ya pili megapixel 48 na ya tatu ina megapixel 13. Kwenye upande wa kamera ya mbele ipo moja tu ambapo hii ina megapixel 16 na ina upana wa inchi 6.78. Hiyo ni OnePlus 8 Pro. Twende simu ya nne. Simu ya nne imetwaliwa na Samsung Galaxy Note 20 Ultra ambapo hii ina RAM ya 12, ina internal storage ya 512 na ina kamera tatu za nyuma ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 108, kamera ya pili ina megapixel 12 na kamera tatu ina megapixel 12 pia. Lakini kwenye upande wa kamera ya mbele ipo moja tu ambapo kuna megapixel 10. Hii ina upana wa inchi 6.9. Hiyo ni Samsung Galaxy Note 20 Ultra. Nafasi ya tatu inachukuliwa na iPhone 12 Pro ambapo hii ina RAM ya 6, internal storage ya 512 GB na kamera ya mbele, kamera ya nyuma kuna zipo tatu ambapo kuna Kamera ya kwanza ina megapixel 12, kamera ya pili ina megapixel 12 na kamera tatu ina megapixel 12 pia. Kwenye upande wa kamera za mbele ipo moja tu ambapo ina megapixel 12 pia. Kwenye upande wa upana, iPhone 12 Pro ina upana wa inchi 6.1. Hiyo ni iPhone 12 Pro. Nafasi ya pili inachukuliwa na iPhone 12 Pro Max ambapo hii ina RAM ya 6, internal storage ya 512 GB na kamera za nyuma zipo tatu, ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 12, kamera ya pili ina megapixel 12 na kamera tatu ina megapixel 12 pia. Na kwenye upande wa kamera ya mbele, kamera mbele basi ina megapixel 12 na ina upana wa inchi 6.7. Na je, nafasi ya kwanza inachukuliwa na simu gani? Tuifahamu. Nafasi ya kwanza inachukuliwa na simu aina ya Samsung Galaxy S21 Ultra ambapo hii ina megapixel, ina RAM ya GB 16, internal storage ya 512 na kamera ya mbele ina megapixel 40 na kamera za nyuma zipo tatu, ambapo kamera ya kwanza ina megapixel 108, kamera ya pili ina megapixel 12 na kamera ya tatu ina megapixel 10. Ina upana wa inchi 6.8. Ili kupata video zetu kwa urahisi, gusa neno subscribe kisha washa alama kengele.